Mambo vipi? Karibuni katika chaneli yangu, na leo nitakuwa naonyesheni jinsi ya kuchana afro kwa watu wenye nywele fupi. Kwa hiyo kabla ya kuanza, hakikisha kwamba nywele zako ni safi, na nitatumia maji ili niweze kuchana nywele zangu, maana mimi bila maji nywele zangu zinakuwa haziwezi kuchanika. Kama nywele zako ukiweka maji ndo zile zina shrink au zinakatika, au hautumii maji pia ni sawa. Kwa hiyo lakini ni vyovyote utakavyopendelea. Na baada hapo nitatumia conditioner, leave-in conditioner. Hakikisha unatumia leave-in conditioner, sio conditioner. Na hii conditioner inaitwa Aunt Jackie Quench, lakini nitaliandika jina lake full kwenye description box. Chochote nitakachokitumia nitakiandika hapo chini. Kwa hiyo nitatumia conditioner nitakayoona itanitosha mimi, nitapaka kichwa kizima. Na pia kama ukipendelea unaweza kuchukua, kama una chupa ile ya spray, unaweza kuchanganya maji na conditioner ukaspray moja kwa moja, au pia ukafanya kama nilivyofanya mimi ambapo nimechukua maji nimespray na nikaweka na conditioner. Kwa hiyo ni maamuzi yako. Hakikisha kwamba conditioner imetapakaa kichwa kizima. Na baada ya hapo nitatumia mafuta ya nywele. Mafuta ya nywele yoyote utakayopendelea wewe. Kuna mafuta ya nazi, kuna mafuta ya mzaituni, mafuta ya mnyonyo, amla, vitika, nini hii, mafuta ya maparachichi, mawese, yani yoyote utakayopendelea wewe. Kwa hiyo utatumia mafuta utakayopendelea wewe, unaona yanayokufaa wewe, utapaka kichwa kizima kama ninavyopaka mimi hapo. Hakikisha kwamba unaweka mafuta ya kutosha. Na baada ya hapo nitatumia mafuta mazito ya mafuta mazito. Nikiongelea mafuta mazito mfano kama mafuta ya Kuza au Blue Magic. Nadhani wengi wetu mafuta hayo tunayajua, kwa ni mafuta mazito. Na sio lazima, ni option tu, ni hiari kama mwenyewe ukipendelea, usipopendelea pia sio vibaya, ni maamuzi tu. Na baada ya hapo nitachukua kitana chenye meno makubwa na nitaanza kuchana nywele, ambapo watu wengine wanapendelea kutumia shanuo, pia si vibaya, lakini mimi natumia kitana hichi chenye meno makubwa na chana upande mmoja kwenda upande mwingine, yani sipitishi tu kitana ili nisije kung'oa nywele nyingi. Kwa hiyo unachana kidogo kidogo taratibu, chukua muda, hamna shida ya haraka. Kwa hiyo baada ya hapo nitatumia shanuo ili nianze kuchana afro. Na afro mara nyingi nywele huchanwa kwenda mbele, lakini kama unaona ukichana kwenda mbele hazikupendezi, unaweza kuzichana nywele kwenda nyuma, au pia unaweza kuzichana kwenda juu. Kwa hiyo ni maamuzi yako mwenyewe, lakini afro mara nyingi nywele huchanwa kwenda mbele, na mimi ndo mchano ninaochana. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Kama mna maswali yoyote naomba muandike hapo chini, na usisahau kulike na kushare video yangu, na kama umependa hii video naomba uangalie basi na video zingine. Asanteni.